Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ndugu watazamaji, leo biidhnillahi azza wa jalla tutazungumzia kuhusiana na ubora wa saum, fadlu saum au fadlu siyam, ubora wa kufunga. Kufunga ni madrasa ya uchamungu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi ambao mmeamin, hakika mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ambavyo wamefaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, mmefanyiwa hivyo lengo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Ramadhan na funga kwa ujumla ni chuo cha uchamungu. Yoyote ambaye anataka uchamungu basi ashikamani na saumu. Lakini miongoni mwa faida za kufunga na vile vile kuifunga Ramadhan ni mudhaafatul ajr, kwamba ujira unaongezeka maradufu kwa mtu ambaye anafunga. Kikawaida ujira huwa mtu anapata mara 10, akifanya jema moja anapata mara 10. Lakini inawezekana mtu akafanya jema moja akapata mara 700, yani Allah akamlipa mara 700 au akamlipa zaidi ya 700. Lakini kikawaida ukifanya jema moja unalipwa mara 10. Lakini kuna mambo unaweza kuyafanya ukalipwa mara 700 au zaidi ya 700. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amali ibni adama lahu, matendo ya binadamu yote ni yake. Alhasanatu biashri amthaliha, jema moja unalolifanya utapata thawabu mfano wake wa hilo jema moja 10. Ukifanya moja unapata 10. Ukiswali swala moja unalipwa ujira wa swala 10. Ila sab'i mi'ati dhifin, mpaka unaweza ukalipwa mara 700. Ila sab'i mi'ati dhifin, mpaka 700. Ila adhafin kathira, mpaka ukaongezewa zaidi na zaidi na zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa sawm, isipokuwa funga, fa innahu li wa ana ajzi bih, hakika saumu ni ya kwangu na mimi ndiye ambaye ninayeilipa. Kwa hiyo saumu inalipwa zaidi na zaidi na zaidi. Hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale anaowataka katika waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana huu ujira wa saumu, innahu taraka shahawatahu wa ta'amahu, huyu mfungaji ameacha matamanio yake. Angekula chakula akaacha chakula chake akakiacha, alitaka anywe, alitaka afanye tendo la ndoa, alitaka afanye mambo mbalimbali, lakini ameacha kwa ajili ya funga, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaacha matamanio yake, kaacha chakula chake, kaacha kinywaji chake, min ajili, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liswaimu farhatan, mfungaji ana furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha wakati wa kufungua, wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha wakati wa kukutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Huu wote ni ujira wa mtu mwenye kufunga. Wala khalufu fami swaimi atyabu inda Allahi min rihi almiski. Na wallah, kwa hakika kabisa, ile harufu mbaya ambayo inapatikana kwa yule mwenye kufunga inayotoka kwenye kinywa chake inakuwa ni nzuri zaidi na inaipendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni harufu mbaya ambayo imetokana na ibada, inapendeza zaidi kuliko harufu ya miski, harufu ya manukato ya miski. Kwa hiyo hii yote ni faida na ni fadhila za mtu ambaye anafunga. Lakini miongoni mwa faida ni asihatul badaniya. Mtu akifunga anapata ile afya ya mwili, ile afya ya mwili ambayo inapatikana kwa sababu ya kuacha chakula na kinywaji. Na hii pia inafahamika kwa madokta Ambao wameelezea kuhusiana na saum kwamba madokta wote wanasema kwamba inna sauma yurithu siha, saum inasababisha afya. Ndio utakuta hata wale ambao sio Waislamu wanasema, yani madokta ambao sio Waislamu wanasema kwamba mtu ajizuie masaa 8, ajizuie masaa mangapi, akae muda mrefu bila kula. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi akatuwekea saumu za faradhi na saumu za sunna, ili zitusaidie kwa lengo la nini? Kwa lengo la kutengeneza afya na kwa malengo mengine kama uchamungu, kama kuzijenga nafsi wa ila zalika. Lakini pia miongoni mwa fadhila za saum ni istijabatu dua, kwamba mtu akiwa amefunga dua inakubaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun la yuraddu lahum da'wa, watu watatu wakiomba dua hazikataliwi na zinajibiwa na kuitikiwa. As-saim hatta yuftira, mfungaji mpaka afungue. Ukiwa umefunga ukiomba dua inakubaliwa mpaka utakapokuwa umefungua. Wa imamun adil, na mtawala mwadilifu. Mtawala akiwatawala raia wake kwa uadilifu, basi akiomba dua itakubaliwa. Wa da'watul madhlum, na dua ya mwenye kudhulumiwa. Mtu akidhulumiwa akimshtakia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fulani ibn fulani amenidhulumu, basi Allah anaitikia dua yake. Hiyo dua haina kizuizi, moja kwa moja Allah anaitikia. Lakini pia kuna fadhila ambazo ni maalum katika somo ya Ramadhan. Ndani ya Ramadhan kuna Lailatul Qadr. Hakika amali ambayo inatokea katika Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000 ukiachana na hiyo siku yenyewe ya Lailatul Fajr, Lailatul Qadr. Kwa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo miezi 1000 yani haiwezi kulingana na Lailatul Qadr. Yani huu usiku mmoja, huu usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo lazima mtu ajitahidi kufanya ibada, na hiyo Lailatul Qadr insha Allah tutakuja kuizungumzia katika darasa nyingine. Lakini pia umra, ukifanya umra katika mwezi wa Ramadhan, umra ndani ya mwezi wa Ramadhan ni sawa na hija pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Kwa wale wenye uwezo wa kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, hani lakum, fanyeni umra ndani ya mwezi wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umratun fi Ramadhan taqdi hajja, ay taqdi hajjatan ma'i. Umra ndani ya Ramadhan ni sawa na hija pamoja na mimi, yani pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wenye uwezo wa kwenda umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, nendeni, kwa sababu utakuwa kama vile umehiji pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe ndani ya huu mwezi wa Ramadhan tufanye ibada mbalimbali na iwe ni sababu ya kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.